بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, biidhnillah siku ya leo tutakianza kitabu kipya baada ya kumaliza kitabu Khudh Aqidataka min alkitabi was sunna, na kitabu kilicho mbele yetu kitabu Tauhid. Na katika wiki iliyopita tulimuelezea mwandishi wa kitabu hiki Sheikh al-Allama al-Mujaddid Sheikh al-Islam fi asri Muhammad ibn Abd al-Wahhab ibn Sulaiman ibn Ali ibn Mushrif at-Tamimi an-Najdi rahmatullahi alayhi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ameanza mwandishi wa kitabu kwa kumtaka msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Fadlu tauhid, Fadhila za tauhid. Wa tauhid bima'nahu amma, na tauhid kwa maana yake ya ujumla huwa i'tiqadu tafarrud Allah fi rububiyyatihi wa ikhlasu al-ibadati lahu wa ithbatu ma lahu min as-sifati wal asma. Huwa i'tiqadu tafarrud Allah. Tauhid kwa maana ya ujumla ni kuitakidi upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ikhlasu al-ibadati lahu, na kupwekesha ibada kwake yeye Allah peke yake, wa ithbatu ma lahu min as-sifati wal asma, na kuthibitisha yale aliyonayo Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake na majina yake. Hiyo ndiyo maana ya tauhid kwa ujumla. Wa tauhid bimaanahu khassa ifradu Allah bil ibada, kumpwekesha Allah katika ibada. Na uslubu wa uandishi wa kitabu hiki ameelezea mwanachuoni huyu fadhila za tauhid na tauhidi kwa ujumla, na akaelezea athar na hatari za shirki na bid'a. Fatauhid, neno tauhid katika lugha ya Kiarabu ni masdari ya kitendo wahada. Wahada katika lugha ya Kiarabu maana yake ja'alu shay'in wa ja'alu shay'i wahida, ukijalia kitu kimoja. Fatauhid, tauhid ni masdar, maana yake ni kujalia umoja, upweke kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha at-tauhid khalaqa Allahu al-khalqa liajli, ameumba Allah viumbe kwa ajili ya tauhid, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama khalaqtul jinna, sikuwaumba mimi majini. Na ma hii hapa, ma katika aya hii ni nafia kwa maana ya kukanushwa kwa kuthibitishwa. Kwa nini?
Kwa kuja baada yake tamko la illa. Ikija nafyu mbele, ikija illa, inafidishwa nafyu al-iqrar, kukanushwa kwa kukiriwa. Kwa maana tafsiri ya dhahir tunasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini, sikuwaumba binadamu isipokuwa waniabudu. Kwa maana nimewaumba majini, nimewaumba binadamu kwa ajili ya ibada. Tunaita nafyul iqrar, kukanushwa kwa kukiriwa, kama alivyotumia uslubu huo Allah Jalla wa Ala katika baadhi al-ayat akimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alam tara kaifa fa'ala. Alam tara, lam ni nafi, kukataa, hamza istifham. Alam tara, je hukuona? Kwa maana wewe umejua na umeona. Panakiri lile ambalo ameleta kwa sigha ya kukanushwa. Fahakadha fi hadhihi alaya, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, bimaana nimewaumba majini, nimewaumba binadamu kwa ajili ya ibada. Ghayatu khalqihim, upeo lengo la kuumbwa kwao al-ibada. Wa liya'budun ay liyuwahhidun, kama qala al-Imam al-Baghawi fima naqala an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, kama alivyosema al-Imam al-Baghawi kwenye tafsiri yake akimnukuu Ibn Abbas radiyallahu anhuma alipofasiri aya hii, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, illa liya'budun ay illa liyuwahhidun, isipokuwa wanipwekeshe, wanifanye mimi Allah ni mmoja katika nini? Katika uumbaji wangu, katika nini? Katika utoaji wangu wa riziki, katika nini? Katika uendeshaji, bimaana fil khalqi warizqi watadbir. Wahakadha, wanipwekeshe katika ibada bianwa'iha, kwa aina zake. Wahakadha, wanipwekeshe katika sifa zangu na majina yangu. Sifa nilizonazo hazifanani na nisiyekuwa mimi jalla wa ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa kwa ajili ya ibada. Na ushahidi wa tauhid kauli ya Allah Ta'ala aliposema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Walaqad ba'athna, na kwa hakika tumetuma sisi, fi kulli ummatin, katika kila umma, rasula. Rasul bimaana ar-rajulu yuha ilayhi wa yu'maru bitablighihi. Bimaana idha fassarna kalimata ar-rasul, tukifasiri neno rasul katika lugha, maana yake ar-rasul huwa ar-rajulu yuha ilayhi wa yuha ilayhi bish-shar'i wa yu'maru bitablighihi, ni mwanamme ambaye hufunuliwa wahi kwake. Wahi wa nini? Wa sheria, kisha huamrishwa kufikisha. Baadhi ya ahlul ilmi, miongoni mwao Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi, alivyofarikisha baina ya rasul na nabii, akasema rasul man uhiya ilayhi bishar'i wa umira bitablighihi, ni yule ambaye panafunuliwa wahi kwake na anaamrishwa afikishe. Wanabii man uhiya ilayhi wa lam yu'mar bitablighihi, ni yule ambaye anafunuliwa wahi kwake haamrishwi kufikisha.
Ambao baadhi ya ahlul ilmi taarifu hii wakaikataa. Wao wakasema nabii na rasul tofauti yao ni kwamba rasul yuha ilayhi wa yu'maru bitablighihi, amma an-nabii yatba'u al-wahya as-sabiq, kufata wahi uliotangulia nyuma, kisha sheria ile akaifuata na kuifikisha. Kwa hakika tulituma kwa kila umma rasul, mjumbe, mtume, tulimwambia auambie watu wake ani'budu Allaha wajtanibu at-taghut, muabuduni Allah na jiepusheni na taghut. Muabuduni Allah, al-ibada ay if'alu al-ibadatan lillah, fanyeni ibada kwa ajili ya Allah. Wal-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu من القول من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة. Ni kila jambo ambalo Allah analipenda na kuliridhia katika maneno, katika matendo yaliyo ya siri na yaliyo ya dhahiri. Kwa ikiwa hii ni ibada ambayo kufanywa kwake Allah Jalla wa Ala anaridhia, kufanywa kwake Allah Jalla wa Ala anapenda, bal yutaqarrabu ilayhi, hujikaribisha mja kwa ibada hiyo, kwa maana hutafuta ukaribu kwa Allah Jalla wa Ala. Hiyo ni ibada, basi fanyeni ibada hiyo lillah, kwa ajili ya Allah, wala tushriku bihi shay'a, au an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, najiepusheni na taghut. Wat-taghut kama fassarna mujawazatu al-hadd, at-taghut min at-tughyan, tagha min at-tughyan. Mujawazatu al-hadd ni kupetuka mpaka, min ma'budin wa matbu'in wa muta'in, kama qala Ibn al-Qayyim rahmatullah alayhi. Taghut ni kila chenye kupetukiwa mpaka. Jiepusheni na wenye kupetukiwa mpaka katika nini? Katika ibada, akaabudiwa si kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ni taghut. Mapenzi yakawa makubwa kuliko ya Allah jalla wa ala, huyo ni taghut. Akafuatwa, akaachwa Allah na mtume wake. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah. Akapetukwa mpaka Allah na mtume wake, huyo aliyepitukiwa mpaka ni taghut. Jiepusheni nao hao, kwa maana la ta'budu ghayra Allah, msimuabudu asiyekuwa Allah. Kwa maana at-taghut bimaanahu al-amma man ubida wa huwa radhi, anayeabudiwa hali ya kuwa ameridhia. Man ubida wa huwa radhi, anayeabudiwa hali ya kuwa ameridhia. Kwa tulituma sisi kwa kila mtume, nenda kaeneze tauhid, akisema ani'budu Allah wajtanibu at-taghut, bimaana tauhid, muabuduni Allah na jiepusheni na taghut. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وقضى ربك بمعنى أمر ووصى وكتب وأوجب، كما اختلف التابعون، كما يختلفيان التابعون، بعضهم يقولون وقضى بمعنى أمر، أم يمرش الله. Wapo waliosema waqada bimaana wassa, ameusia Allah. Na wapo waliosema waqada bimaana aujaba, lakini tafsiri zote zina maana moja, kwamba ni jambo la lazima. Waqada rabbuka, Ameshahukumu uwajibu, ameshahukumu amri, ameshahukumu wasia. Na qada hapa kama ilivyokuwa alqada tanqasimu ila qismain, qada zipo za aina mbili: alqada'u alkauni walqada'u alshar'i. Hukmu qadar za kisheria, hukmu qadar za kiulimwengu. Mathalan, kuumwa, kufa, mafuriko, mitetemeko ya ardhi, njaa, ni alqada'u alkauni, ni hukumu ambazo Allah amekwisha zipitisha za kilimwengu. Hizi kutekelezwa kwake, mtu akitaka atatekeleza, asipotaka atatekeleza. Hakuna anayekataa kuumwa, lazima aumwe, lazima afe. Walqada'u ash-shar'i ad-dini, na qadaa za kisheria ni zile ahkam zilizokuja kwenye Qur'ani na Sunna, min as-salati was-siyami waz-zakati wal-hajj wa ghairi dhalika min al-a'mal as-salihah, na ahkamu shar'iyya zote hukumu za kisheria ni al-qada'u ash-shar'i ad-dini, wa hadha min qada'i ash-shar'i ad-dini, ni miongoni mwa qadaa za kisheria, kwa maana hizi ni hukumu ambazo huzifuata na kuzitekeleza man arada al-falah, anayetaka kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qada rabbuka, bimaana ameshahukumu Mola wako ewe Muhammad, alla ta'budu illa iyyahu, musiabudu nyinyi isipokuwa yeye peke yake. At-tauhid, fadlu at-tauhid, alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Na ameshahukumu Allah subhanahu wa ta'ala kuwafanyia wema wazazi wawili, kuwafanyia ihsani wazazi wawili. Wal ihsan badalul ma'ruf, al ihsan katika maana ya kisheria ni badalul ma'ruf, ni kutoa wema, ukafanya wema kwa wazazi wako wawili. Amefungamanisha wanawachuoni huyu aya hii na matamko haya kuonesha ahmiyatu birrul walidain, ahmiyatu birrul walidain, umuhimu wa kuwafanyia wema wazazi wawili. Allah subhanahu wa ta'ala ameziambatanisha katika tauhid, wa tauhid a'la wa a'zam darajati al-ma'ruf, ni kubwa zaidi na la juu katika wema at-tauhid. Thumma dhakara fi siyaq at-tauhid birr al-walidain, ametaja katika siyaqi ya at-tauhid birr al-walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili. Na nyingine inaonyesha umuhimu na fadhila za tauhid aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a, na muabuduni Allah wala msimshirikishe Allah yeye na chochote. Tumesema inapokuja nakira fi siyaqi an-nafi au an-nahi au ash-sharti, bimaana ta'ummu, sio ta'ummu, tufidu al-umum. Inapokuja nakira katika mtiririko wa jumla iliyotanguliwa na sharti au kanusho au katazo, ikija nakira baada yake inafidisha kuenea. Waliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'budu Allah, na muabuduni Allah, u'budu at-talab wala tushriku, la hapa annahiya ni la ya katazo. Kwa nini? Kwa kujazimishwa kitendo kilichofuata baada yake. Wala tushriku, wala msishirikishe, bihi, kumshirikisha yeye Allah, shay'an nakira, chochote, bimaana ihdharu shirka, tahadharini na shirki, kabiraha wa saghira, kubwa yake na ndogo yake.
Shirki kwa aina zake, ikiwa shirki kubwa tahadharini nayo, ikiwa shirki ndogo tahadharini nayo. Lianna an-nahya ta'ummu, kwa sababu katazo linaenea kwenye shirki kubwa na shirki ndogo. Kwa nini? Kwa sababu imekuja nakira fi siyaqi an-nahi ta'ummu. Muabuduni Allah wala msimshirikishe na chochote. Wa hakadha, akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala fi fadli at-tauhid, qul ta'alu, qul ayuha ar-rasul, sema ewe mjumbe, ta'alu bimaana halummu wa aqbilu, njoni pokeeni nini, atlu ma harrama rabbukum, njoni nikusomeeni nikupeni habari ma yale ambayo harrama. Harrama bimaana manaa, harrama bimaana manaa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa harramnahu almaradi'a, kwa Musa alayhi salam, tukamzuilia kunyonya kwa kila anayenyonyesha. Kwa harrama almaana manaa, njooni nikuhabarisheni aliyoyazuia, aliyoyaharamisha, aliyoyazuia. Wal haram inda usuliyin ma yu'aqabu fa'iluhu wa yuthabu tarikuhu. Alharam ma yu'aqabu fa'iluhu, huadhibiwa. Haram ni jambo ambalo huadhibiwa mwenye kulifanya, wa yuthabu tarikuhu, na hulipwa thawabu mwenye kuacha. Njooni nikusomeni jambo ambalo mkilifanya mtapata madhambi na mkiliacha mtapata thawabu. Ma harrama rabbukum, yale ambayo ameyaharamisha Bwana wenu mlezi, alaikum, juu yenu, yepi? Alla tushriku bihi shay'a, msimshirikishe na chochote. Alla bimaana an wala, mukawwana min an wala, an la, alla tushriku bihi shay'a, msimshirikishe Allah na chochote. Hadha harrama Allahu alaykum, hili ameliharamisha Allah juu yenu. Ashirk, idha taraktum ash-shirka, mkiacha shirki, wattaba'tum at-tauhida, na mkaifata tauhid, falahtum, mtakuwa ni wenye kufaulu. Nyinyi mtakuwa ni wenye kufaulu. Kwa nini? Mmeacha lile ambalo Allah ameharamisha. Kwa aya hizi ambazo mwandishi wa kitabu amezidhihirisha zaonesha fadhila za tauhid. Tauhid ni kuacha kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. La yumkin an yakuna ar-rajul mushrikan muwahhida, haiwezekani mtu kuwa wakati huo huo ni mushrik, wakati huo huo ni mpwekeshaji. Moja katika mawili achague, imma an yakuna mushrika, imma an yakuna muwahhida. Ima moja awe ni mushrik, kwa maana mshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa jazaohu dhakara Allah fi al-Quran, na malipo yake ametaja Allah ndani ya Quran, an-nar wal iyad billah. Wa imma an yakuna muwahhida, ima awe mpwekeshaji katika nini? Fi dua, katika dua. Katika nini? Fi isti'ana wal istighatha wat tawakkul wal khawf wal raja wa ghairi dhalika min al ibadat wat ta'at. Akampokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zote, dua, uokovu, kutaka msaada, kutegemea, kutaraji, kuogopa na aina zote za ibada na taa, akampokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Anapofikwa na shida haelekei kwenye mzimu. Kitabu hiki anakiandika mwanachuoni huyu, kama tulivyoeleza historia yake, wakati wake palikuwa pamedhihiri shirki nyingi. Wakati huo watu wakiabudia mizimu, wakiabudia al-adriha, wakiabudia al-qubur, wakiabudia al-ashjar wal-ahjar wal-akhshab, kila mmoja abudia la kwake.
Sheikh rahmatullahi alayhi akaandika kitabu hiki, na haya yapo katika miji yetu, haya yapo katika miji yetu. Na kwa kuwa tu dhambi la shirki halikuwekwa nafasi yake, dhambi la shirki halikuwekwa nafasi yake. Hivi leo anaonekana mlevi ni mtu ambaye ana madhambi makubwa kuliko mshirikina. Yaani yule anayekwenda kwenye mizimu aonekana yeye ni mtu wa kawaida, ni mstaarabu. Mlevi ni mwenye dhambi kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza wazi, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna, duna bimaana ma tahta. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hasamehe kushirikishwa. Wa yaghfiru ma duna dhalik, na anasamehe ma tahta shirki, dhambi lolote lililo chini ya shirki Allah anasamehe. Sharibul khamri tahta mashi'atillah, azani tahta mashi'atillah, as-sariq tahta mashi'atillah, qatil tahta mashi'atillah. Wote hawa wako chini ya matakwa ya Allah. Inshaa ghafara la wa inshaa adhaba, akitaka namsamehe, akitaka na muadhibu. Ama shirki amekata moja kwa moja, la yaghfiru an yushraka bihi, man mata wa huwa yushrik billah dakhala an-nar, atakayekufa aliyekuwa anamshirikisha Allah huyo ni motoni. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, man arada, yoyote anayetaka an yanzura ila wasiyati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kuangalia na kuzingatia wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanasema watu wa usul, wal wasiyatu aqwa min al-amri, na wasia una nguvu kuliko amri. Wasia akikwambia mzee wako na kuhusia hili usiliache, ni tofauti akikwambia na kuamrisha hili usiliache. Tamko na kuliamrisha na kuamrisha ni jepesi kuliko kuambia na kuhusia. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yale yenye umuhimu zaidi kuliko mengine aliyahusia badala ya kuyaamrisha. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Tuliwahusia. Hakusema walaqad amarna, la, walaqad wassayna, tuliwahusia. Kwa wasia washikwa zaidi kuliko amri. Alwasiyatu aqwa min al-amri, wasia una nguvu zaidi kuliko amri. In aradtum an tanzuru ila wasiyati rasulikum fanzuru fi hadhihi al-ayat. Kana kwamba anasema hivyo Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, anayetaka kuangalia na kuzingatia wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, allati alaiha, wasia ambao juu yake wasia huo khatamihi, te yatiwa fatha au inatiwa kasra. Ukitaka ukasema khatamihi au khatimihi, kilahuma sahihi. Kwa wasia huo ndiyo kaishia, kwa maana ndiyo mwisho wake. Faliyaqra qawlahu ta'ala, asome kauli yake Allah ta'ala aliposema katika aya hii, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum, sema ayuha rasul, njooni nikusomeeni na kuhabarisheni yale ambayo ameyaharamisha Bwana wenu mlezi. Alla tushriku bihi shay'a, msimshirikishe Allah na chochote. Zikaendelea aya, wabilwalidaini ihsana, jambo la pili wafanyeni wema wazazi wenu wawili. Wala taqtulu auladakum min imlaqin, wala msiwaue watoto wenu kwa hofu za ufukara na umaskini. Aya hii ahlul ilm wameelezea kwa utaratibu wao na wameelezea kwa upana.
Ihtimali ya aya hii, wale ambao wanazaa, akishazaa kwa hofu ya maisha anamuua mwanawe, katika aya hii ataingia. Wale ambao ameshika ujauzito kwa hofu ya maisha akamuua mwanawe, katika aya hii ataingia. Na wale ambao wanaogopa kuzaa eti kwa kuogopea umaskini, hawa ahlul ilm wanasema wanasuu dhanni, wanadhana mbaya na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi hawakusoma aya ya Allah aliposema inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, hakika Allah, yeye Allah ar-razzaq, kallafa nafsahu, ameilazimisha nafsi yake kwamba huwa ar-razzaq, ndio mwenye kutoa riziki, tena dhul quwwati al-matin, mwenye nguvu isiyokatika katika jambo la kutoa riziki, hakatishi riziki yake mpaka ila al-ajali, mpaka kufa. Sasa mtu anazaa watoto wawili alafu anasema maisha manake shule sikadha, poromosha tu wewe. Wewe poromosha uwezo wako. Una miaka mingapi toka uoe? Na miaka 10 ya ndoa. Na watoto wangapi? Watoto 10. Kila mwaka wazaa. Hata uachishi liman arada an yutimma ar-ridaa. Bas. Wangapi watoto? Na watoto 20 na wake wawili, 10 10. Dondosha. Wala usiogope. Masheikh zetu wale Allah wahifadhi. Kile shemesa namjua Sheikh Abu Faida. Mdogo yule ukimwona yule watoto 12. Promosheni bwana, siogope. Nahnu narzuqukum, sisi tukuruzukuni nyinyi, wa iyahum, na wao watoto. Tukuruzukuni nyinyi na wao watoto, wala hatupungukiwi na chochote. Allah anasema lau kama watakusanyika watu wa mwanzo wao na wa mwisho wao, kwenye hadithi al-Qudusi, wa mwanzo, law ijtama'a an-nas fi sa'idin wahid awwaluhum wa akhiruhum, kwenye uwanja mmoja watu wote wa dunia nzima, wa mwanzo na wa mwisho. Kisha kila mmoja akaomba masala yake kwa Allah, kila mmoja akaomba anachotaka, nataka kadha, nataka kadha, kila mmoja kwa kadri ya chake anachokitaka. Kisha Allah kila mmoja amkamilishie anachokitaka. Anasema Allah hapapungui chochote kwenye ufalme wake. Hivi akatoa mfano wa akili, ivute akili ifahamu. Kama unataka kufahamu labda kwa akili yako, sivyo, si mfano sahihi kwa akili ya kibinadamu. Hivi yaweza sindano ikatupwe katikati ya kina cha bahari, itachukua nafasi gani? Itapunguza nini katika kile kima cha maji? Itapunguza nini? Haipunguzi kitu, si ndio? Basi nyote mpewe mfano kama huo. Waogopa nini? Za. Wala taqrabu alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, wala msikaribie alfawahish. Alfawahish baadhi ahli alilm wakatafsiri az-zina wal-liwat, baadhi ahli alilm wakatafsiri al-kaba'ir adh-dhunub wal-atham. Kwa hiyo tafsiri al-kaba'ir adh-dhunub wal-atham itaingia zina ndani yake, itakuwa ni a'amu wa ashmal, imekusanya zaidi. Msikaribie madhambi makubwa yaliyo dhahiri na yaliyofichikana. Wala taqtulu an-nafsa, wala msiue nafsi allati harrama Allah, nafsi ambayo ameharamisha Allah kuuawa kwake, illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki. Haki kama ipi? Asayibu zani, sio mzinifu mjane, mzinifu ambaye kashaoa. Sababu mjane katika lugha ya Kiarabu, sisi Kiswahili tunasema mjane alioa akaachwa, sio? Au akaacha, sio? Waarabu hawana tofauti baina ya mjane na mwari, yote ni imam. Alioa akaacha, hana mume au hana mke, ni imam huyo, na Aliyekuwa hajawahi kuolewa hakadha ni mjane, wote ni wajane. Asayibu zani, kwa maana alikwisha oa kisha kazini, huyo yeye anauawa, anarembelewa mawe, ndo haki hiyo. Mwingine aliyeua, an-nafsu bin-nafsi, nafsi kwa nafsi, na pia ina utaratibu wake, sio kwamba kila aliyeua anauawa. Muislamu akimuua kafiri hauawi, si ndio? Kwa hakadha baba mzazi kamuua mwanawe anauawa? Hauawi, kuna hukumu zao, sawa. Na mtu wa tatu aliyertadi, mtu huyu yeye yustatabu, atatakiwa afanye tauba, akikataa naye anauawa. Na baadhi ya wengine wamewataja ahlul ilmi, mfano aliyefanya liwat naye huuawa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqtulu al-fa'ila wal maf'ul, au wawe aliyetenda na aliyetendwa, na mfano wa hadithi zilizokuja kuhusiana na masala kama hayo. Kwa hiyo miongoni mwa waliokataza Allah kuziua nafsi ni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake. Dhalikum wasaakum, hayo yaliyotajwa anakuhusieni Allah jalla wa ala, muyachunge, la'allakum ta'qilun, ikiwa mtaingiza kwenye akili zenu. Kisha akaja tena, wala taqrabu mala al-yatimi, wala msikaribie mali za yatima aliyekufa baba yake kabla ya kubaleghe kwake, akafa baba yake, huyu ni yatima na sio mama yake, sababu ameitwa yatima li'annahu ma indahu man yatimu hawaija, hakuna atakayemtimizia yatimu, tamma yatimu yatima, akaitwa yatima, hana wa kumtimizia ambaye ni baba. Unaweza kusema siku hizo wanatimiza wakina mama na wafanya kazi siku hizi. Hii sio wenyewe hawakutakikana, wamefanya jambo ambalo wamejikalifishia nafsi yao. Wao walitakiwa wafanye nini? Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyyati alula, wabakie nyumbani, sisi tutafute. Kwa hiyo aitwa yatima aliyekufa baba yake kabla ya kubalighi. Huyu ikiwa mmepewa wasia wa kumlea au sheria imekutaka, mathalan wewe ni ammi, watakikana kulea yule, basi usile mali yake illa billati hiya ahsan, isipokuwa waweza itumia mali yake kwa wema. Kivipi? Akanufaika nayo mali ile yeye mwenyewe, mathalan ukafanya biashara ambayo akanufaika nayo mtoto yule, na mfano jambo kama hilo, kumsomesha na mambo mengine, hata yablugha ashudda, mpaka wafike katika balighi zao. Wa awful kaila, natimizeni vipimo vyenu, wal mizan, na wazni yenye kupimwa, bilqisti, kwa uadilifu. La nukallifu nafsan illa wus'aha, hatulazimishi nafsi sisi isipokuwa ifanye kwa kadri ya uwezo wake. Wa idha qultum fa'dilu, ikiwa mtaamua kusema fanyeni uadilifu katika nini? Katika husuma, ugomvi baina ya watu wawili, basi mkiamua kuhukumu kusema katika hayo fanyeni uadilifu, walau kana dha qurba, hata kama yule asiye na haki ni mtu wako wa karibu. Simeeleweka hapa? Yaani wewe wahukumu kesi hiyo yamgusa mtu wako wa karibu na asiyekuwa wa karibu. Mwenye haki ni yule asiye wa karibu. Fanyeni uadilifu, hata kama huyu ambaye atakuwa hana haki ni mtu wako wa karibu, mpe yule ambaye wa mbali. Na hili waangalie wazee wanapoletewa kesi na watoto wao wamegombana katika ndoa, asivutie mwanangu, angalie uadilifu katika hili, kisha hukumu kwa uadilifu. Kama haki anayo mwanawe ampe, kama haki anayo mkwe ampe mkwewe. Wa biahdi llahi awfu, na ahadi za Allah zitekelezeni. Dhalikum wasaakum bihi la'allakum tadhakkarun, hayo wanakusieni Mola wenu huenda mkakumbuka. Akamalizia na wasia wa mwisho, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na hakika hii njia yangu yenye kunyooka ifuateni. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, wala msifate vinjia viovu Vikakupotezeni katika njia ya usawa. Dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun, hayo anakuhusieni Mola wenu ili mpate mche. Njia ya Allah ni tariq ahli sunnati wal jamaa, hakuna kinyume chake, ni njia ya ahli sunna wal jamaa. Kwa aya hizi zote zilizokuja katika suratu Al-An'am ni wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana haya yatakiwa yachungwe, haya yatakiwa yachungwe. Wa an Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu qala, na imekuja hadithi juu ya kuhimiza tauhid ya Muadh bin Jabal radiyallahu anhu. Qala, anasema Muadh, kuntu radifa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mimi nilikuwa ni radifu wa Mtume. Radif ni yule unayempakia kwenye kipando nyuma, mathalan juu ya punda aliyekaa nyuma, juu ya farasi aliyekaa nyuma, juu ya ngamia aliyekaa nyuma, abiria wako. Sasa tuna Vespa, atatoa radifu nayo? Ndio, radifu nayo. Kwa unampakia ni radifu wako. Mimi nilikuwa ni radifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ala himari, juu ya punda. Haya anayataja kuonesha tawadhu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akipanda punda. Faqala li, akanambia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muadh, ewe Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad, je, unaijua ni ipi haki ya Allah iliyo juu ya waja anayostahili haki hiyo kutekelezewa Allah? Wama haqqu al-ibadi ala Allah, na wajua Muadh haki ya waja wanayostahili wapewe na Allah. Qultu, nikasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mjumbe wake wanajua juu ya haki hizo, mimi sijui. Na maneno haya wanasema ahlul ilmi walikuwa wakiyajibu masahaba radhiyallahu anhum hata kama kitu wanakijua, kutaka faida ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama alivyoulizwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu, waujua moyo wa Qur'ani? Akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, hali yakuwa anajua. Akampiga kifuani Mtume, unaujua moyo wa Qur'ani? Akamwambia Ayatul Kursi. Alitaka faida. Alipoona karejea Mtume kuuliza tena, akataka huyu nijibu nini? Akajibu Abu Hurairah. Qala, akasema sallallahu alayhi wasallam, haqqullahi ala al-ibad, haki ya Allah ni stahiki yake anayowadai waja wake wamtekelezee, an ya'buduhu, wamuabudu yeye, wala yushriku bihi shay'a, wala wasimshirikishe na chochote. Kwa maana mambo haya mawili yaambatane pamoja, wamuabudu wasimshirikishe. Ikiwa watamuabudu na wakamshirikisha, walishamdhulumu Allah haki yake. Wa inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma kubwa. Kwa nini wamemnyima haki yake Allah jalla wa ala, ambaye huyu ukimnyima haki yake adhabu yake ni kali, adhabu yake ni yenye kuumiza. La yu'adhibu adhabahu ahad. Kochungeni haki yake kumwabudu yeye, wala msimshirikishe na chochote. Wa haqqul ibadi ala Allah, na haki ya waja wanayomdai Mola wao, alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, kuto kumuadhibu yule ambaye hakumshirikisha na chochote, kuto kumuadhibu yule ambaye hakumshirikisha na chochote. Qultu, so Muadh bin Jabal nikasema, ya Rasulullah, afala ubashiru an-nas, waonaje nikawabashiria watu kwamba Kitakiwacho ni kumwabudu yeye, msimshirikishe na chochote, na mkifanya hivyo Allah hatakuadhibuni. Hii ni bishara njema, nikawabashirie watu. Tunakamwambia la, hapana, la tubashirhum, usiwabashirie hili, bakia nalo wewe. Fayattakilu, watajipweteka, watajiachia katika jambo la kushindana katika ibada. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ifahamike vyema. Haina maana kwamba mtu anaweza akajiangalia nafsi yake katika kila namna akajikuta msafi. Tumesoma hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akhwafu ma akhafu alaykum ash-shirku al-asghar au ar-riya, kama jaat ar-riwayat. Hakika lihofiwalo zaidi kwangu mimi ambalo lihofu kwenu ni shirki ndogo. Hizi la tura, hazionekani, akhfa, zimefichikana zaidi min dabibi namla, kuliko hata alama anazoziacha mdudu chungu akitembea, zile zinaonekana kuliko shirki ndogo. Kwa hiyo yaweza, tumesoma hapa miongoni mwa hizo, yusalli wa yuzayyina salatahu lima yarahu an-nas, anaingia msikitini anaswali, anaipamba swala yake kwa sababu watu wanamwangalia. Hii nayo ni shirki. Atoa sadaka kwa ajili ya kuonekana, anaswalisha kwa ajili ya kuonekana, anasomesha kwa ajili ya kuonekana. Kwa hiyo shirki kila pahali ingia. Aliye safi katika hili ni Rasul alayhi salatu wasallam na masahaba zake. Wao ni udul, waadilifu, walishahukumiwa janna. Wa kullan wa'ada Allahu al-husna, Allah alishawahidi janna wote. Sisi tuna dimbwi zito kwa sababu shirki ya kusafisha nia ni kubwa. Ma alajtu shay'an ashaddu alayya min niyyati, qalahu Sufyan ath-Thawri rahimahullah ta'ala. Sijawahi tibu kitu chenye shida kwa kuliko nia yangu, ikhlas. Kwa hiyo hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia usiwabashirie ili watende mema mengi, kusafisha matendo yao, kusafisha matendo yao. Akhrajahu fi sahihain, wametoa hadithi hiyo Bukhari na Muslim kwenye sahihi zao. Katika fadhlu tauhid tuna faida tunapata miongoni mwazo ya kwanza, alhikmatu fi khalqi aljinni wal ins. Kuna hikma ya kuumba binadamu na jini ambayo kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lengo la kuumbwa sisi na majini ni ibada. Haya mengine tunayofanya ni muawanatan, ni msaada wa kuweza kutekeleza ibada, kutafuta riziki ya halali, tukala tupate nguvu ya ibada na si mengine. Kwa hiyo hikma, lengo kubwa la kuumba binadamu ni ibada, na yatakikana muda mwingi uwe huko, muda mwingi uwe huko, lakini wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau nafasi yako duniani kwamba una haki ya kukaa na familia, kama zilivyokuja athar kwa salaf. Miongoni mwao ni athari ya Handhala radhiyallahu anhu. Handhala radhiyallahu anhu alikutwa na Abu Bakar radhiyallahu anhu analia machozi, anamwambia Handhala, madha yuki, nini kinakuuliza? Anamwambia ya Abubakar, ewe Abubakar, napokaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna anapotaja janna, anapotahadharisha na moto, nafsi yangu inapojaa imani hujihisi nishaingia peponi tayari. Lakini naporejea nyumbani nacheza na watoto, Nacheza na ahli zangu na yasahau yale, kwa maana sifanyi ibada na hofia. Abu Bakar radhiallahu anhu na yeye akalia. Wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, nyumbani ahli yako wana haki yake, kuna muda kukaa naye ukazungumza naye, hakadha watoto. Alimgomba vile vile Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiallahu anhuma, alipoenda baba yake mzee Amr ibn al-As kwa mwanawe Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiallahu anhum, akamuuliza mkwewe, mke wa Abdullah, anamwambia mumeo vipi? Anamwambia sijapata mume bora zaidi yake. Kwa nini? Mchana anafunga, usiku ni Qur'ani na kuswali, bora kabisa. Maneno haya anayazungumza mwanamke ana maana, sijafahamika kwamba sina muda naye zaidi ya ibada, lakini uslubu waliotumia ni uslubu wa kumsifia, tofauti na sasa. Ukienda kuuliza mkwe vipi mumeo, baba mkwe anamuuliza mkwe vipi mumeo, hana maana yoyote, chungu ya kasoro zikatana. Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiallahu anhu akaliacha jambo. Mara ya pili akaenda tena akamwambia vile vile, alhamdulillah, ni'ma zawj, bora ya mume. Akamshtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamgomba, akamwambia mke ana haki, mwili una haki, watoto wana haki. Basi kuanzia leo utafunga juma kila siku, kila mwezi siku tatu, itaadiliana na mwaka mzima. Akamwambia naweza zaidi ya hiyo. Akamwambia utafunga siku moja, utaacha siku moja kama Nabiiullah Daud alayhi salam. Akamwambia naweza zaidi ya hiyo. Akamwambia hakuna zaidi ya hiyo, hapo hapo tosha. Kwa hiyo kuna haki nasibu ya dunia, lakini lengo kuu ni nini? Al-ibada. Jambo la pili, anna al-ibadata hiya tauhid, ibada ni tauhid. Lianna al-khusumata fihi, kwa sababu ukhusuma, uadui, vita baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na makafiri ilikuwa ni tauhid. Ndio maana akasema umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni, fi riwaya wa anna Muhammadar Rasulullah. Kwa hiyo husuma, ugomvi baina ya Waislamu na wasio Waislamu ni at-tauhid. Jambo la tatu, anna man lam ya'ti bihi lam ya'budillah, ambaye hajakuwekesha kwa Allah, kwa maana hajahakikisha tauhid, huyu hajamwabudu Allah. Fafihi maana qawlihi ta'ala, na katika hili kuna maana ya kauli ya Allah aliposema wala antum aabiduna ma a'bud, na nyinyi hamjaabudu ninachokiabudu mimi. Anawaambia maneno haya, anawaambia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia washirikina wa Kikureish, wala antum aabiduna ma a'bud, na nyinyi hamjamuabudu mnayemwabudu. Wakati huo walikuwa wakihiji, wakitoa sadaka, bali kama mtakumbuka kisa cha kuvunjwa Kaaba, Khalid bin Mughira mnamfahamu, aliyekuwa muudhi mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye baada ya kuzozana juu ya kulivunja Kaaba, kulijenga upya, tajdidul Kaaba, kila mmoja kawa anaogopa kuvunja yasije akampata alompata al-Abraha al-Ashram. Ataanza nani? Khalid bin Mughira akasema mimi. Akaenda Walid bin Mughira, sio Walid bin Mughira, akaenda akashika cha kuvunja, akasema wallahi, kama kwa nani? Allah, ma qasadna sharra, ya Allah, hatukusudii shari. Haya anasema kafiri mushrik, anamtaka Allah msaada katika jambo la kuvunja asiwaadhibu. Kanu yaabuduna Allah, walikuwa wakimwabudu Allah. Kwa nini Allah waambie wala antum aabiduna ma a'bud? Li'annahum ma akhlasu al-ibadata lillah, hawakupwekesha, walichanganya ibada ya Allah na asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Kwa hiyo haitaitwa ibada kuwa ni ibada isipokuwa iepukane na aina zote za shirki na ihakikishwe tauhidi ndani yake. Faida ya nne katika haya tuliyosoma, alhikmatu fi irsad ar-rusul. Kuna hikma ya kutumwa mitume. Hikma yao ni nini? Waamrishe tauhid, wakataze shirki. Mitume wote walikuja kuamrisha tauhid na kukataza shirki. Wa mwanzo wao Nuh alayhi salam mpaka mwisho wao Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya sita, ya tano, anna risalata ammat kulla umma, utume ulitumwa kwa nyumati zote. Wala qad ba'athna fi kulli umma, kwa hakuna umma ambao hawakutumiliwa mtume wao. Ya sita, anna dina al-anbiya'i wahidun, dini ya manabii wote ni moja. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, wa hakadha min al-ayat zote kuanzia Nuh ila Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, dinuhum wahid, dini yao ilikuwa ni moja. Tofauti yao ilikuwa katika nini? Katika sheria. Sheria zao zilitofautiana baina ya mmoja na mwingine, ama dini kwa maana tauhid ilikuwa ni moja. Jambo la saba, almas'alatu alkabira, mas'ala makubwa, anna ibadata Allah, kwamba ibada ya Allah la tahsulu, haitapatikana. Kwa hiyo hataitwa mtu abidun lillah, anayemwabudia Allah, illa bilkufri bitaghut, mpaka wakanushe na kuwakataa taghut. Akiwakataa taghut akamwabudia Allah, tusema huyo ni muwahhid abidun lillah. Fafihi maana qawlihi ta'ala faman yakfur bitaghut fi surati al-Baqara, na yoyote ambaye atamkanusha na kukufuru taghut. Kwa ibada ikiingiliana na taghut, kama tulivyotaja katika khudh aqidatak kwa aina zake, wale aina tano za taghut. Si niulize au niache? Kiuliza darasa tapungua watu. Ile tabia yake anapenda kuuliza hivi, au atakaa kule. Basi aina tano za taghut. Ibilisi, Iblis laanatullahi alayhi, anaita watu aabudiwe yeye, anayeabudiwa hali ya kuwa yuko radhi katika ibada, anayedai kwamba anajua ilmu ya ghaibu, anayehukumu kwa hukumu zisizokuwa za Allah subhanahu wa ta'ala, na ameridhia hilo. Basi hawa aina tano kubwa, ruusu tawaghit, ndio viongozi wakubwa wa tawaghit hawa. Akiwakataa hawa na vifaranga vyake, akifanya ibada, ibada yake itaitwa ibada mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nane, anna taghuta amun, taghut imeenea fi kulli ma ubida min dunillah, kila kitakachoabudiwa asiyekuwa Allah ni taghut. Idhan man dhahaba ila alqubur wadaa almauta walamwat, atakayekwenda kwenye makaburi akaomba maiti au wale waliowafu pale, basi ameabudia taghut. Kwenye mizimu makewe akaenda akafanya ibada, basi ameabudia taghut. Kwenye vitambaa sijui hirizi, ibada ya isti'adha akaitegemea kwenye hirizi, basi naye ameabudia taghut. Amun, imeenea fi kulli ma ubida min dunillah, kila kitakachoabudiwa siye kuwa Allah. Hii kiitwa ibada kisha akagemezewa siye kuwa Allah, basi huyo ameabudia taghut, wal iyad billah. Jambo la tisa, عظم شأن الثلاث آيات المحكمات في سورة الأنعام عند السلف, ukubwa na ubora wa jambo la aya tatu zilizo almuhkamat, zilizo wazi wazi. Almuhkamat manake dhiddu almushtabihat, hazikangani, zipo wazi wazi, wala hazina ghumudh ndani yake, zipo wazi wazi. Aya zile tatu ambazo tumezisoma hapa, qul ta'ala atlu ma harrama rabbukum alaykum, tulizosoma mpaka wa anna hadha sirati mustaqima fi surati al-an'am 'inda as-salaf, walichukulia ukubwa na umuhimu salaf. Kwa nini?
Aliposema Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, man arada an yanzura ila wasiyati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam falyaqra hadhihi al-ayat. Kukaona muhimu Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu juu ya aya hizi. Wa fiha 10 masail, ndani yake kuna mambo 10. Awwaluha an-nahyu 'an shirki, jambo la kwanza liliokanushwa au katazwa jambo la shirki kama ambavyo tumetaja hapa. Jambo la 10, al-ayatul muhkamat, aya zilizokuja muhkamati nyingine ambazo zafanana maudhui yake na za suratul an'am fi surati al-Isra'i wa fiha 18 mas'ala, kuna mas'ala 18. Badaaha Allah biqawlihi la taj'al ma'a Allah ilahan akhar fataq'uda madhmuman makhdhula, zote zilizokuja mpaka wala taj'al ma'a Allah ilahan akhar fatulqa fi jahannama maluman madhura. Hizi kirejea za suratul Isra zote zina masala 18 zikielezea sawa na yale ya suratul An'am, kukatazwa shirki, kuua nafsi na mengineyo katika mambo ambayo yamekatazwa. Wanabahana Allah subhanahu wa ta'ala ala 'idami sha'ni hadhihi almasail, na ametunabahisha sisi Allah, ametupa tambihi sisi Allah juu ya ukubwa wa jambo la aya hizi au masala haya aliposema dhalika mimma auha ilayka rabbuka min alhikma, hayo ni katika yale ambayo amefunua kwako wewe Muhammad Mola wako katika hikma. Jambo la 11, ayatu surati Nisa'i, ubora na utukufu wa aya surati Nisa allati ambazo tusamma ayat alhuquq, huitwa aya ya haki al-asharati, badaaha Allah ta'ala wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a. Wa hadhihi alayat zote zazungumzia tarku shirki, kuacha shirki, wabidhiddi shay'i yu'raf, na kinyume cha kitu hujulikanwa. Idha taraktum ash-shirka, mnapoacha shirki, ittabi'u au ittaba'tum at-tauhid, fuateni tauhid. La 12, at-tanbihu ala wasiyati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam inda mautihi, kutanabahishwa hapa au kuna tambihi juu ya wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wa mauti yake. Kwa hiyo aya hizi zikaangaliwe vyema, walipofasiri mufassirun waone na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyozifanyia muhimu aya hizi. La 13, maarifatu haqqi llahi alaina, kuifahamu haki ya Allah iliyo juu yetu, an na'buduhu wa la nushriku bihi shay'a. Jambo la 14, maarifatu haqqi al-ibadi alayhi idha addaw haqqahu, kufahamu haki yetu ambayo iko kwa Allah ikiwa tatekeleza haki yake Allah jalla wa ala, ambayo ni nini? Kuacha shirki na kumwabudu, na haki yetu asituadhibu ikiwa haya tutasimamia sawa sawa. Jambo la 15, anna hadhihi almas'alata la ya'rifuha akthar as-sahaba, mambo haya hawakuyajua wengi ya masahaba. Ndio maana aliposema Muadh bin Jabal juu ya kutaka kuwabashiria watu, afala ubashiru an-nas, kamwambia la tubashirhum fayattakilu. Kwa hiyo hapa hawakujua wengine yale ambayo aliambiwa yeye na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa wengine hawakuyajua haya. Kwa nini? La 16, jawazu kitmani alilmi lilmaslaha, kujuzu kuficha elimu kwa maslaha. Yani kajua huyu nikimwambia hili atakwenda kufanya vurugu, sio? Imeeleweka? Kwa kamwambia ile liache, liache kwanza, hukumu yake ndio liache. Ha, ustadh kama haki tuambie, liache kwanza, tutakwambia baadaye kila hukumu gani. Kwa hiyo wajua juu ya hukumu yake, lakini unamfichia lile kwa maslaha, ima moja kwa mustawa aliyokuwa nao, au unamjua huyu ni mtu wa jazba, sababu tusifichane, vijana wa kisunna baadhi yetu jazba iko kichwani. Hapa tumesoma khudha aqidatak, tusoma kitabu tauhid. Aweza kumaliza mwanafunzi hapa kitabu tauhid tayari kishakuwa na yeye ni alim sawa sawa na maulama, haheshimu dai yoyote aliyemtangulia katika da'wa. Sawa, jazba imejaa.
Sasa muda mwingine kuna mambo afichwe. Basi ili sivyo hivyo sivyo. Kwa kitmamu ilmi lilmaslaha yajuz, kuificha ilmu kwa maslahi inafaa. Au msikiti huu mathalan nikilisema hili leo, nikitoka darasani hapa nitaamua nisirudi tena, basi nifiche kwanza. Madam hili si dhambi lake, kama ni kabairu dhunubi mathalan, basi lifiche kwanza, sio shirki, lifiche kwanza kwa maslaha, kwamba mpaka wazoee da'wa wa watu. Wakishazoea da'wa basi. Tumesoma hadithi sisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ile kusema kwamba masha Allahu wa shita, masahaba wakisema hivyo, na Mtume akiwasikia maneno haya, akipenda Allah na wewe, mpaka alivyoota Tufail kaka wa Aisha radhiallahu anha, alivyoota wale alipoendea Mayahudi akawaambia, nyinyi ni watu wazuri ikiwa tu mtaacha kumuita Uzair ibn Allah. Na wakamwambia vipi? Na nyinyi Waislamu ni watu wazuri ikiwa mtaacha kusema masha Allah wa shaa Muhammad. Kwenye ndoto Tufail anaota. Akawaendea Nasara akamwambia hivyo hivyo, na wakamjibu hivyo hivyo. Asubuhi akamhadithia dada yake, anaenda kumhadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anawaita watu anawaambia, kilinizuia mimi chenye kunizuia. Umeelewa? Kwamba alilificha hili, alikuwa anawaona wakisema, alilificha kwa maslahi fulani, lakini ilipothibiti kuwaambia aliwaambia. Kwa hiyo inajuzu kuficha ilmu kwa maslahi fulani, ima kwa hali fulani au kwa mtu fulani. Huyu kamwambia, huyu kamwacha, ima kwa mustawa wake utamchanganya, ima kwa mustawa wake utamjua, ima kwa jazba zake. Tena hii tunasihiana, tuache jazba basi, jazba tuache, sio tu nini sasa. Watu wamehifadhi Sahihu al-Bukhari wala jazba hawana. Sahihu al-Bukhari, Sahihu Muslim, wamehifadhi mi'atul hadith, tena hadithi inasema uongo, wadanganya danganya hadithi, wasema sivyo ndivyo, alafu nakuwa tena wewe makelele akhlaq. Jambo la 17, istihbabu bisharati almuslimi bima yasurruhu, kupendezeshwa kuwabashiria Waislamu katika jambo ambalo litawafurahisha. Hapa alimbashiria Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, jambo ambalo linafurahisha. Ndio maana Muadh akafurahi, afala ubashiru nnas, sio bashiri watu. Kwa jambo la kufurahisha ili nikiwaambia watafurahi. Kwa hiyo Mtume alimbashirie yule, sawa. Kwa Uislamu umependezeshwa hili kuwabashiria watu katika yale ambayo mambo yanawafurahisha. Jambo la 18, alkhawfu min al-ittikali ala sa'ati rahmatillah, kuhofiwa mtu kujiachia na kujipweteka juu ya upana wa rahma za Allah. Kila ukitenda amali nyingi njema, basi ndivyo ambavyo rahma za Allah zamiminika zaidi kwako wewe, na kila ukifupilizika, basi ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anakunyima rahma zake. Allah huwarehemu zaidi kwa vipenzi vyake. Jambo la 19, qawlu al-mas'uli amma la ya'lam, kauli ya mwenye kuulizwa kusema asilolijua. Allahu wa rasuluhu a'lam. Wakati wa masahaba walisema hivyo, Mtume alikuwa hai, sasa hivi hayupo, tusema Allahu a'lam. Lau au jambo liwe tayari limeshatolewa hukumu, sawa, hili lishazungumzwa huko, kwa Mtume kishalijibu tayari, mimi silijui tu, Allahu wa rasuluhu a'lam. Jambo ambalo limetokea hadith, waqa'a alhaditha, hatujui fatwa yake, sema Allahu a'lam, Allah anajua zaidi. Warejesha ilmu kwa Allah jalla wa ala, hujibebeshi wewe kila kitu unajua wewe. La, haifai katika sheria kwamba kila kitu wewe wajifanya kama hujui, sema Allahu a'lam. Bas, napokea baadhi ya riwaya ahlul ilm wakielezea kisa cha bwana mmoja. Alikuwa huyo bwana kila akiulizwa swali, kila yanalijua, kila akiulizwa swali anajua. Sheikh Uthaymeen rahmatullahi alayhi ameelezea kisa hichi kwenye sharhu usul min ilmi al-usul katika mukaddima. Kila akiulizwa swali anajua. Wanafunzi wakasema hivi, Sheikh ana elimu kubwa sana, sema labda tumjaribu kama kweli ana elimu kubwa, inawezekana kama kweli, basi tuchukue herufi tuunganishe.
Alafu tumuulize swali atajua. Wakachukua herufi wakamchanganyisha, wakamwambia shekhe, wasemaje kuhusu kumfushar? Kumfushar ni mti, dawa yake ni nzuri, akausifia ule mti, watakuona hapa kweupe hapa, hapana kitu. Hivi herufi zimefanya kusanya kwa mti sasa. Kwa hiyo sema Allahu a'lam si aibu, wala utachekwa. Atakucheka mjinga, jahil atakucheka, lakini anayejua atajua huyu karejesha masala sehemu inayostahiki. Allahu a'lam, si aibu. Jambo la 20, jawazu takhsisi baadhi an-nas bil-ilmi duna ba'd, kama kule nyuma jawazu kitmani al-ilm, kujuzu kuwahusisha baadhi ya watu kwa elimu pasina baadhi ya watu wengine. Tunao mashehe zetu huwa kuchagua watu maalum, nyie mtajipata nyumbani, sawa, hawa wengine bado kwanza. Tena kupata nafasi yao sema alhamdulillah, nafasi adhimu kabisa hiyo. Kikuta shekhe nyumbani, alhamdulillah rabbil alamin. Sheikh Nasr rahmatullahi alayhi alikuwa darasa nyumbani pale akisomesha watu maalum. Miongoni mwao hawa masheikh zetu wa Chichi, Allah yahfadhuhu, au wengine kuna Abu Yahya Muhammad Nasr, Allah yahfadhuhu, au wengine. La 11, tawadhuhu sallallahu alayhi wasallam lirukubi al-himari ma'a al-irdaki alayhi, kujishusha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupanda punda pamoja na kupakia mtu kwenye punda. Punda dhalili kabisa, ni sawa na baskeli, alafu kapakia mtu. Sasa hivi punda shida, kwa sababu kuna barabara hizi, au sio? Kile kwa barabara haruhusiwa punda hapo, tuwafunga nje pale punda tele. Na punda na faida tofauti na gari na baskeli na Honda. Honda ukishanunua moja ndio hiyo hiyo, la yazid bal yankus. Lakini punda anazaa, anapata wengine watatu, wanne, watano. Kwa hiyo unapumzisha, unapanda yule. Kwa hiyo watuondoshee barabara tupande punda. Abu Arqam Allah mhifadhi alipita Masjid Sunna pale. Sema huyu si mtu wa sunna, bwana panda gari upande punda. Hata kapande punda saizi tena. Kwa hiyo amejishusha Mtume sallam kupanda punda. Farasi walikuwepo, ngamia walikuwepo, kapanda punda. Jambo la 10 la 22, jawazu al-irdafi ala dabba, kujuzu kupakia mtu kwenye mnyama, hajaonewa. Punda kidogo, punda inapanda watu wawili, hajaonewa. Kuna jawaz, na kipenda napakia, usipenda basi. Bali nampa msaada mtu ni katika thawabu, ni sadaqa. La 23, idhamu sha'ni hadhihi almas'ala, ukubwa mas'ala haya. Kwa yote haya yaangalie vyema faida hizi. Fadilatu Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, ubora wa Muadh ibn Jabal, ndio maana akamhusisha kwa jambo duna kuwahusisha wengine. Wallahu a'lam, na Allah anajua zaidi. Tuishie hapo.